Mimi ni Alphonse Mfariji, ninakuwa mratibu kitaifa wa Mouvement Citoyen MCLA RDC. Ndio kesho tunaandaa cérémonie kubwa, inakuwa ni cérémonie ya kupana ripoti ya kazi ambazo tulizifanya Kinshasa. Nawaza kwamba wakati tulienda Kinshasa tangu mwezi wa sita tariki 3 tukarudi mwezi wa saba tariki 4, hatukwenda mu mambo ya kazi zetu binafsi, tulienda kwa maslahi ya raia, na ndio kwa maana ku principe ya redevabilité il faudrait kuita raia kuiambia nini tulifanya kule, kazi gani ambazo tulifanya kule na wapi tunafikia na solution gani tulipata na wapi kwenye leo tuko, na ndio kwa maana tunaita raia kusiku ya kesho. Ni activité itaanza 14h kesho dimanche, Mulongwe avenue Authenticité aiza avenue ya Soko Zairwa na saa 8 mu salle ya Pentagone aiza Domitile. Donc ni mule mle mu avenue ya Soko Zairwa, unashuka a 10 mètres mkono ya kushoto utaona salle ya Papa Baudouin, na ndio hapo pale tuanza maactivités, tuanza saa 8. Mwanzo kutakuwa wasanii ambao wataburudisha ambao mnawaona hapa hivi wako nyuma yangu. Après kisha kuburudisha kuimba nyimbo za amani, kwa sababu tuko wakati ya usalama mdogo, taimba nyimbo za amani juu ya kuonesha watu wajihimize kwa mambo ya usalama. Et après tutapana ripoti ya kazi ambazo tulienda kuzifanya Kinshasa, kwa sababu tunajua leo tuko na problème ya route, faut watu wayue leo kazi za barabara zinaishia wapi na kwa nini kazi hazianza. Tuko na tatizo ya mai kupanda, tuko na tatizo ya badéplacés de guerre. Ile yote mambo watu wanapasha kuyua kazi gani tulifanya Kinshasa. Voilà un peu de manière brève. Ndio effectivement hiyo kwanza ilikuwa ni activité ya jeunesse, mais tulifanya en collaboration aiza kwa accompagnement ya MCLA. C'est aussi un rapport tutaprésenter kwa raia. Donc musisi kwa Kinshasa tulibénéficier kupata madawa na nani na tulipata madawa na mafriji za kuwekea damu, kwa sababu wakati mzalendo yuko ku front akiumia anakuwa na besoin ya damu, na hiyo damu inamsaidia, na ndio kwa maana kwa sasa tulihimiza raia ilitoa damu na iko kwenye mahospitali. Donc kutakuwa mzalendo anaumia ama FARDC wanawahi kumpatia damu, hapana kuzunguruka tuko natafuta mtu maquartier. Nawaza ile ni parmi makazi ambazo tulizifanya Kinshasa, na kesho tutawapatia watu ripoti kuhusu hiyo mambo yote. Raia ya Uvira ni kuambia kwamba wafike zaidi, kwa sababu kubadilisha nchi, kila mtu anakuwa na wajibu wake, kila mtu anakuwa na kazi ya kufanya. Ukikuya pale unasikia ripoti ya kazi tulifanya, na wewe unafanya ma recommandation, unachangia katika njia za kutengeneza nchi, aidha za kujenga nchi. Asante sana.